Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Mama zangu, dada zangu na binti zangu, kwanza namshukuru Allah Tabarak wa Taala kunipa fursa hii ya kuja kukutana na dada zangu ambao tumehusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, innama nisau shaqaiqu arrijal, hakika wanawake ni dada zao wanaume. Kwa hivyo ni fursa kubwa mtu kupata nafasi kama hii kuja kuzungumza na dada zake, hasa wanapokuwa ni dada wazuri walomwamini Allah Tabarak wa Taala na mtume wake, walokubali kuishi na dini ya Allah Tabarak wa Taala kwa vitendo, wakaingiza dini ya Allah katika maisha yao. Namuomba Allah Tabarak wa Taala awape thabati duniani na akhira. Allah Tabarak wa Taala awabariki katika hali zenu, kwenye afya zenu na watoto wenu na mali yenu na umri wenu. Allah Tabarak wa Taala awabarikie katika kila kile chema alichowaruzuku. Naomba radhi, Kiswahili changu ni cha baharini, kina chumvi nyingi, lakini natarajia chumvi pia ni kiungo muhimu kwenye chakula, mtafurahia. Mada nimekusudia kuizungumza, nazungumzia umuhimu au masulia ya mzazi, hasa mwanamke katika kulea watoto. Tunajua Allah Tabarak wa Taala katika neema aliyompa mwanamke ni kwamba ndani ya dini hii mwanamke amepewa nafasi kubwa. Yatosha hata Allah Tabarak wa Taala alipoeleza neema ya watoto, kwanza alianza na mtoto wa kike, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukura. Allah Tabarak wa Taala asema anampa zawadi anayemtaka mtoto wa kike na vile vile anampa zawadi anayemtaka mtoto wa kiume. Utakuta hapa tumeanziwa na mwanamke, na hii ni takrimu ya Qur'an, ni takrimu ya Uislamu kumkirimu mwanamke, kwani ni tabia ya watu kabla ya Qur'ani wakimweka mbele mtoto wa kiume, kiasi mpaka mtu hatamani apate mtoto wa kike, kama tunavyoambiwa na Qur'an kwenye Suratun Nahl, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin au yadussuhu fi turabi Ala saa ma yahkumun. Walikuwa mtu akipewa habari kuwa amepata mtoto wa kike, basi uso wake unabadilika kuwa mweusi wenye machungu, akiwa na hasira, huku akifikiria, akikimbia wenzake, hataki ajulikane kuwa amepata mtoto wa kike, na huku yuafikiria amzike kwenye ardhi mchangani, au abaki naye na aibu. Mtoto wa kike hana faida, ni aibu peke yake. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifikiria wanadamu kabla Uislamu. Allah akawaambia, ala saa ma yahkumun, hukumu mnayoitoa, maamuzi yenu ni mabaya sana. Mtoto ni neema inayotoka kwa nani? Kwa Allah. Na mtoto wa kike ni kama mtoto wa kiume, kwa sababu Allah akaanza na mtoto wa kike, yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukura. Lakini ukiangalia takrimu ya Qur'ani ikasonga mbele, ikajalia kwamba wajue wanaume wajue kwamba kizazi ni cha pande mbili, wazazi ni wawili. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma. Allah tabarak wa taala asema amewatoa, amewamimina katika ardhi hii, minhuma, kutokana na mume na mke, ili asiwe na fikra kwamba mzazi ni mume peke yake, lakini wote wawili wamechangia ardhi hii kuwa ni sababu ya kupatikana wanadamu. Allah tabarak wa taala hata katika viapo hakumwacha mwanamke. Wama khalaqa dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta. Mtoto wa kike akapewa nafasi na dini hii kiasi ya kuwa Allah tabaraka wa taala kampa nafasi mpaka kwenye kesi zinazotokea ulimwenguni. Kesi iliyosikika kimaajabu ni kesi ya mwanamke, ndiyo kesi iliyotangazwa mbinguni. Wakati Khawla alipokwenda kumshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu tatizo lake na mumewe, kule kumwambia anti alayya kadhahri ummi, wewe kwangu ni kama mgongo wa mamangu. Neno hili lilikuwa ni neno linamaanisha talaka wakati wa jahilia kabla ya Uislamu. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yualia, alalamika, nimeishi naye babake fulani, tumbo langu limemzalia watoto wengi, leo nimeanza kuzeeka, nifanya hivi na hivi. Asema kwa sauti ya chini ya huzuni kiasi Bibi Aisha yuko kwenye chumba kile, asema sikusikia baadhi ya maneno, sisikii kwa sababu anaongea kwa sauti ndogo. Lakini pamoja sauti yake ilivyo chini, kwa kuwa mwanamke amekirimiwa na Allah, sauti hii ilifika mbinguni. Allah akateremsha, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Wanavyoni wasema hii sura ina maajabu. Allah kajitaja mwanzo na kila statement amejitaja kwa jina. Mara nyingi Allah katika Qur'ani anapojitaja kwa jina lake inafuatia dhamiri, ingekuwa innahu innahu, lakini utakuta kote ametaja jina waziwazi. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, Allah amesikia maneno ya mwanamke anayekujadili wewe kuhusu mumewe. Ingekuwa wahuwa, lakini wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anaisikia dialogue yenu, mjadala wenu unavyoendelea. Imekariri tena neno lile lile la Allah kulitaja. Wanasema hii ni dalili ya kuonyesha ni kesi iliyopewa uzito, kusaidiwa na kupewa haki zake na kuthaminiwa mwanamke katika ulimwengu. Lakini cha ajabu, Hata mahakama ya Kiyama akhira kwanza itakuwa ni ya mwanamke. Mtu wa kwanza aliyedhulumiwa, kesi ya kwanza itakaozungumzwa siku ya Kiyama, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, itakuwa ni kesi ya mwanamke aliyeuawa kwa dhulma, mtoto wa kike. Itakuwa ndiyo kesi ya kwanza ya jinai itazungumzwa siku ya Kiyama. Ni ushahidi tosha kwa mtoto wa kike au kwa mwanamke kujua dini hii imemweka mbele, imemtambua, imemhurumia, imemsikitikia. Wajibu wa kila mwanamke kuipenda sana dini ya Kiislamu, kwa sababu hii ndiyo dini ya Allah anayekuhurumia. Allah asema inna dina inda Allahi alislam. Sasa kama dini hii ndiyo imekupa fursa hizi zote, wewe una haki ya kuupenda Uislamu na kuutumikia Uislamu. Isitoshe, mwanamke katika Uislamu kapewa nafasi akiwa mama, kapewa nafasi akiwa dada, kapewa nafasi akiwa mke, kapewa nafasi akiwa binti. Mwanamke wa Kiislamu akiwa mama, heshima yake kaambiwa, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah tabarak wa taala asema tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili, lakini namba 1 nani? Alipozaliwa yahabu liman yashau inatha, na kama mama kama mzazi vile vile akaanzwa na mama, hamalathu ummuhu wahanan ala wahani. Ina maana kwamba wa kwanza anaostahiki kufanyiwa wema na kuheshimiwa na kutambuliwa ni mama. Hii ni nafasi kapewa na Allah tabaraka wa taala, ili mwanamke wa Kiislamu asishawishike hapo ulimwenguni kwa maneno yanaongelewa eti leo kuna haki za wanawake, kuna vikundi vya kumtetea mwanamke. Haya, hizo ni haki za watu ambao hawana kitabu, lakini waumini wanawake wa Kiislamu, Qur'ani yao ndiyo kitabu chao, Qur'ani yao ndiyo nguzo yao, Qur'ani yao ndiyo mtetezi wao. Hatuna haja ya mwingine zaidi aliyetuumba Allahu Arrahmanur Rahim, Allah Al-Khaliq aliyetuumba ndiye kawapa fursa hii kwamba mama awe na haki ya kwanza kwa mtoto. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaeleza umbele huu vipi mama awe mwanzo. Alipokuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, ni nani ambaye nastahiki mimi kuwa rafiki yake zaidi? Wa kwanza ni nani? Madha ajaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, jibu la Mtume lilikuwa nini? Qala ummuk, ni nani? Mama. Qala thumma man, alafu wa pili awe nani? Nimpe nani nafasi hiyo? Qala ummuk, mama. Qala thumma man, nani mwingine? Qala ummuk, mama. Mara ya nne qala thumma man, qala abuk. Namba 4 ndio akapewa nani? Allahu akbar. Hii ni fursa kubwa, ni fursa dhahabia. Mnastahiki wanawake wa Kiislamu kuubeba Uislamu huu kwa vifua vyenu, kuubeba kwa akili zenu, kuubeba kwa hisia zenu, kuubeba kwa miili yenu, kwa sababu ndiyo dini ya pekee iliyomfanya mwanamke awe ni kiumbe bora ulimwenguni. Kwa hivyo akiwa mama kapewa umbele huu, lakini pia akiwa mke kapewa umbele, akapewa umbele na Uislamu ukampa zawadi kwamba mwanamke wa Kiislamu anapoolewa basi ana thamani ya kuwa ni atunzwe na mume wake.
Amsimamie maisha yake. Kwanza apewe mahari, lakini pia apewe nafaka, matumizi yake, chakula chake. Mume lazima amvalishe nguo, amnunulie nguo zake, ampe sakan, sehemu ya kuishi. Yote haya ni lazima, sio mambo ya khiari. Hakuna choice katika hilo. Mume kama hana uwezo wa kumlisha mke, kumvalisha, kumpa makao, hafai kuoa. Lazima awe ana uwezo huu, na ndio akaambiwa manistataa minkumul baata falyatazawaj, yule ambaye ataweza yale majukumu, hukuki zote za nje na ndani, akiwa ana uwezo nazo, basi ndo astahiki kuoa. Ni kuonyesha Uislamu umemlea na kumtunza mtoto wa kike, akiwa mama kiumbe bora, akiwa mke kiumbe mheshimiwa, lakini akiwa dada vile vile ni kiumbe cha kuhurumiwa. Mtoto wa kike hawezi kuwa na nafasi ya mwenyewe kusimamia maisha yake. Hajaolewa, lazima baba amsimamie, na kama hana baba, ndugu waliopo, baba amefariki, lazima wachukue nafasi ya kumlea yule. Kuna mila zinafanyika ambazo si Uislamu, na leo zimepenetrate, zimepenya zikaingia katika maisha ya Waislamu. Leo katika makosa wanayoyafanya wanaume, hasa ndugu wa kiume, mwanamke mtoto wa kike akishaolewa, kwa bahati mbaya labda mume akafariki au akapewa talaka, anajitegemea mwenyewe. Sijui yapo huko ama hayapo. Yani akisha kuachwa au pengine ni armala, mumewe amefariki, madamu ni thayib, ashaolewa, huyu ndugu hawamjali, yeye ndio ajitafutie maisha mwenyewe, ajipangishie pa kuishi, atafute chakula. Haifai. Mtoto wa kike ni awekwe nyumbani, wazazi, mume, hakuna mume, mzazi, kaka, ndugu wamsimamie wa kiume. Na wanasema wanavioni ni moja katika hikma katika kurithi, ndugu wa kiume anapata mafungu mangapi? Mawili. Lidhakari mithlu hadhil unthayeni. Kwa nini? Kwa sababu ile fungu atakalopata yule ndugu ndilo anawatunza ndugu zake wa kike. Lakini leo tumekuwa twaishi maisha yasiokuwa na imani, yasiokuwa na dini. Mtoto wa kike akisha tena wasema, ni mtu mkubwa bwana, enough matured, anaweza kujisimamia. Uislamu wasema hapana, mtoto wa kike ni mheshimiwa, lazima alindwe, asimamiwe. Mtoto wa kike Allah tabaraka wa taala akamkirimu akiwa binti. Tumesema amepewa heshima akiwa mama, kapewa heshima akiwa mke, kapewa heshima akiwa dada, kapewa heshima akiwa binti mdogo. Ni lazima mtoto yule Uislamu ukampa thamani kubwa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwenye kulea binti wawili mpaka wakafika hadi ima kuolewa au akafariki dunia, basi yule mwenye kuwalea vizuri binti wawili atakuwa na mimi hakadha fil janna, atakuwa na mimi peponi hivi. Ni kuonyesha kwamba Uislamu, moja katika mazuri ya Uislamu ni kwamba Uislamu umekuja kumtunza vizuri mwanamke. Hizi ni neema ambazo wewe mtoto wa kike uzitambue, hutozipata kwengine. Huwezi kupata kwa dini yoyote au kupata kwenye katiba ya nchi yoyote mazuri yaliyofanyiwa mtoto wa kike kuliko dini ya Uislamu. Katika mazuri haya aliyopewa mtoto wa kike, leo tunadanganyika kuona kuna watu wanasema wanawake wa Kiislamu au wanawake ulimwenguni lazima wapewe haki zao. Ehe, haki zao ni nini? Watizamwe vizuri na wanaume? Hapana, haki zao wawe Barabarani kama wanaume, wakafanye kazi, wajisumbue, wafanyeje, wavae ovyo ovyo. Hizi si haki. Na la kusikitisha, kuna wanawake ulimwenguni leo wamelikubali maskini hili, wanaona kweli hawa jamaa watupendelea. Mimi hupiga mfano wa ulimwengu leo na mtoto wa kike, ni mfano wa sehemu fulani katika, kulikuwa kuna wanyama mfano mbuzi, kondoo, wamejengewa boma lao vizuri, wakaekewa maji ndani, nyasi, hawatoki kwa sababu kuna wanyama kama chui na simba wanawinda hawa na fisi. Sasa wale fisi wakawa wanakufa njaa kule nje, kwa sababu hawa hawatoki, nyasi zao ziko pale, maji yapo, kila kitu. Wale mafisi wakapiga, wakaeka kikao, wakafikiria na wakaleta uamuzi. Uamuzi wao ilikuwa ni kusema jambo moja: twendeni tukafanye maandamano katika lile fensi ya wale mbuzi na kondoo. Wakawa wanazunguka wakisema, ndugu zetu mbuzi wapewe haki zao, haki zao, wanadhulumiwa, wamefungiwa. Mbuzi walivyowapumbavu wakajiamsha, akasema, angalia, mpaka mbwa mwitu wanatutetea huko, wanasikitika na sisi, vunja. Wakavunja fensi ili wapate uhuru wa kuwa nje. Walipovunja fensi, fisi wanakasema, wakabadilisha wimbo, wakasema, chakula chetu. Tumeelewana? Si haki zenu tena sasa, chakula chetu kimekuja, tuleni. Wakawamaliza wote. Hivi ndivyo makafiri wanavyotaka kwa mtoto wa kike leo. Wanamuonyesha kwamba yeye kule kustirika ni shari, lakini kule kuadhirika ndio kheri. Kule mtoto wa kike kujistiri, kwa nini wanajifunika funika? Nakumbuka kuna mtoto mmoja wa kike kule nchi za magharibi, alikuwa yuenda zake masomoni, amevaa vizuri kama mwanamke wa Kiislamu, amevaa hijabu yake vizuri. Akaja journalist, mtangazaji, akaja mwandishi wa habari, akaja mbele yake akamsalimia, mbona wewe uko hivyo? Niko vipi? Mbona umevaa kiajabu ajabu, umejifunika funika, uonekani? Angalia wenzako wanaonekana shepu zao, wanaonekana miili yao, wewe. Akamwambia, huu ni Uislamu, huoni kuwa Uislamu unakunyanyasa? Akamwambia, kwa nini hivi kujificha ficha? Akamuuliza yule journalist, uko na paundi 100 kwa mfuko? Uko nayo pesa? Akasema ndiyo. Akatia mkono kwenye jinsi yake iliyombana, akatoa wallet, akafungua vifungo, akafungua zip, akatoa hela, akamwambia chukua. Akamwambia sina haja ya pesa. Si umeniambia? Akamwambia nitakukuuliza, mbona hii pesa umeificha sana? Umeweka kwa wallet, ukaifunga zip, ukafunga vifungo, ukaweka, mbona umeificha hii pesa, ukuibeba hivi waziwazi? Akamwambia wewe msichana wazimu nini wewe? Pesa ni kitu cha thamani, lazima kifichwe. Akamwambia na sisi kwa kuwa ni viumbe vya thamani, ndio Allah akatuambia tujifiche. Takbir! Lazima tujifiche. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tuna thamani katika ulimwengu, ndio wazazi wa viumbe vilioko ulimwenguni, wanadamu. Sisi ndio mama zao, lazima tuwe na thamani, na kwa thamani, kila kitu chenye thamani kinafichwa. Huwezi kuona, yani kuna benki ifunguliwa, yani watu wameweka mabenchi na hela hapo, unakuja unajaza fomu utakuta benki ni jengo lilojengwa imara sana, tena lina na walinzi, lina hivi, kuna alam, kuna nini, kwa sababu ndani kuna kitu kinaitwa hela, pesa. Imebidi ile benki iwe itaficha pesa kama ile. Allah akasema, ya ayuhan nabii qul li azwajik Wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Waambie wake zako, waambie binti zako, waambie wanawake wote wa Kiislamu wajifunike gubigubi ili waweze kutambulika, wasiweze kuudhiwa, kuvunjiwa heshima. Kwa hivyo mtoto wa kike amini kitakacho lolote ambalo dini hii itakufundisha kwako ni kwa maslahi yako, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala amempa mwanamke heshima katika ulimwengu huu, aheshimike. Mwalimu mmoja wa kike alikuwa akifundisha darasani. Katika darasa lile kukawa kuna wasichana wengine wanakataa kujistiri, hawavai. Wanamuuliza yule mwalimu wa kike, kwa nini sisi wajua, dada zetu akishakuwa wasomi wasomi kidogo kidogo, chumvi chumvi na sukari, wanajisikia yeye ashafika. Wauliza yule mama, mbona wewe hii dini ya Kiislamu imelazimisha watu wote wanawake wajifunike, wavae hijab? Yule dada, yule mwalimu mzuri hakujibu swali lile. Siku ya pili alikuja na sweets kwenye sahani, peremende zile, kwa idadi ya wanafunzi mara mbili. Sahani moja zile peremende zimefunikwa, zimefungwa kwenye karatasi yake, nyingine ziko wazi. Wanafunzi wa chuo kikuu wasomi, akaanza kuzipitisha, kila mmoja achukue ile switi anapenda. Wote walichagua chocolate ambayo imefanya nini? Imefunikwa. Wakaziacha zile ziko wazi. Akawauliza, mbona hizi hamuchukui? Wasema hizi ziko wazi, chafu, hygiene hamna hapa, hizi manzi nani nani, vumbi. Hizi zilizofunikwa ndio mzuri. Akamwambia ndio Uislamu ukawaamrisha ni nyinyi mufanye nini? Mujistiri. Mtoto wa kike, jitambue wewe ni kiumbe bora katika dunia hii. Heshima yako uliyopewa ni kubwa, na kwa sababu wewe vile vile ni shule, kuna watu watasoma kwako. Al-ummu madrasa, wanasema mama mwanamke ni shule. Wewe unatarajiwa kuwa ndiye mlezi, na madamu ni mlezi lazima uwekwe vizuri, kwa sababu hakuna malezi mazuri kama malezi ya kuiga. Yule mtoto anavyokuona ndivyo atakavyokuwa yeye, na kiasi ulivyokuwa unaishi na heshima ndivyo na mtoto wako atabaki kuwa na heshima. Qur'ani katika majukumu iliyompa mzazi ni jukumu la kulea, na hakuna mtu mwenye masikitiko na mtoto kuliko mwanamke. Wanawake wengi leo wanaumia kwa sababu ya malezi. Alibahatika akapata mume mkorofi, amezaa naye watoto, mara ameingilia kwenye upuzi wa madawa ya kulevya, anatafuna nyasi kama mbuzi wake, anafanya lile anafanya lile, mara nyumba imemshinda, amemwachia mama mtoto, lakini mama hashindwi na mwanawe. Kwa kuwa mwanamke mtoto wake ndiyo roho yake, yuko tayari kujiumiza kwa ajili ya mtoto wake, na hili ni moja katika mambo ambayo yatawafanya wanawake wapate ajiri kubwa, ni kule kwamba kuumia na kupata makero kwa sababu ya kulea watoto wao, kwa sababu inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, ule wema mnaofanya kwa ajili ya watoto wenu haupotei bure, utalipwa ajiri kubwa kama utaishi kwa kumlea vizuri mtoto wako, kwa sababu Allah anajua ile juhudi ya mama na huruma yake kwa mtoto. Jukumu la kulea kama lilikuwa ni jukumu muhimu wakati huo, ulimwengu uliokuwa salama, basi kwa sasa hatari zilizoko, kina mama lazima tujikaze, tujitoe, tujitume vizuri katika kuwalea malezi bora watoto wetu. Na hakuna malezi bora Ila malezi ya Uislamu, tarbiyatan islamiyatan salima. Malezi haya ya Kiislamu yakipatikana, ndiyo tumewalinda na hatari zote. Kwa hivyo kama mama, hamu yako ya kwanza iwe ni kumlea mwanayo. Leo ulimwengu kuona watoto ambao wako salama ni wa Kiislamu kwa ajili ya malezi, wameweza kuleta fikra hizi. Hata mama zetu leo wameanza kupunguza hamu ya kulea. Ana hamu ya sako na vikoba, mwazitaje zile merry go round, si ndio? Mama mmoja huko kwenye vikundi 10, huyu atalea kweli? Mahesabu kila mara, hana hisabu tena za kumtambua mwanawe. Ukina mama zamani ilikuwa mtoto wake akiingia, akimwangalia anamjua huyu ana furaha. Mumewe akiingia, akimtazama ajua huyu ana huzuni. Muangalie Khadija bintu Khuwailid, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na uoga na hofu kwa kumwona Jibrili kwa sura yake mara ya kwanza, Khadija alimtambua huyu yuko kwenye hali ya dhiki, nimpe maneno tamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni, nifunikeni. Fa inni khashitu ala nafsi, najiogopea nimepata tatizo, labda nimepagawa na majini, labda nini, kiumbe nilichokiona sio kawaida. Khadija alimwambia maneno, kalla ya Muhammad, la yukhzika Allahu abada. Na hapa ewe Muhammad, Allah hatokutelekeza wewe, wewe uko kwenye ulinzi wa Allah. Kwa nini? Innaka la rajulun tasilu rahim, wewe ni mtu mzuri, unafanyia wema watu wako, unaunga kizazi chako. Hii ni sababu ya shari zote ya kwanza kukukimbia, hazikufiki kwa sababu unaunga kizazi chako. Leo katika mashari mengi ni kwamba tunakata vizazi vyetu. Kwa hivyo mwanamke ajue jukumu la kwanza lake si kutafuta hela, hapana. Jukumu la kwanza mwanamke kwake ni kulea watoto wake, ni kumtunza mume wake. Hii iwe ndio au min aulawiyatiha, katika first priority zake iwe kwanza ni nyumba yake. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati wal mar'atu mas'ulatun fi baitiha. Mwanamke jukumu lake ni nyumba yake, lakini kwa kujisahau leo kina mama tukaona majukumu yetu yako nje, ndiyo tumeharibikiwa ndani ya majumba. Na hastahiki mwanamke kumsahau mwanawe. Jamani, kuna familia moja, mume na mke walikuwa na mtoto wao mdogo, lakini baada ya mwaka mmoja au miezi 6 kupata mtoto, yule mke akawa mgonjwa. Wakaenda kwa matibabu nje. Safari ilikuwa ni ya meli. Walipokuwa kule kwenye matibabu, akaambiwa yule mume na mkewe kwamba huyu mke hatibiki tena, ugonjwa umefika steji fulani ambao hauwezi kutibika. Kwa hivyo arudi nyumbani, mfurahishe mkeo, akule vizuri, lakini haya magonjwa hayana tiba. Wakati wanarudi, ile meli ikazama, ikawa inadidimia baharini, wanaokolewa watu. Ikafika mume na mke ndio wamebaki, lakini nafasi ni moja peke yake. Nafasi iliyobaki ni moja peke yake ya kuokolewa. Yataka mtu mmoja ndio ile boti iondoke. Mke alikuwa nyuma, mume alikuwa nyuma, mke alikuwa mbele. Yule mwanamke akamshika nguo yule mumewe nyuma, akamleta mbele. Meli ile ya makafiri wakashangaa, kwa sababu wenyewe wamezoea sema ladies first, eh? Sasa lady mwenyewe kamleta, tumeelewana, likawashangaza. Akamsukuma, ikabidi ile mume aingie. Mwanamke yule kawa ni mwenye kufa maji pale, azame na lile meli. Tukio hili Lilisumbua sana vichwa. Yule mwanamke, la, yule mume ndiye alimsukuma yule mwanamke, akamleta nyuma, akaingia yeye. Watu wote wakamlani yule jamaa walioko kule, mbona mwembe? Hakusema kitu. Lakini na yule mwanamke naye akafurahi akimwaga. Wewe ingekuwa akusukume aingie yeye, ungemwambia nini? Laana, eh? I hate you, eh? Lakini huyu mwanamke akamwambia neno zuri, rafaqatka salama, Allah akufikishe kwa amani. Lakini neno la pili wafikiri alimwambia nini? Akamwambia mtunze vizuri mtoto wangu. Angalia, hakusikia dhiki kwamba yeye yuwafa, akafurahia mumewe aende kwa sababu aweze kwenda kumlea nani? Mtoto wake. Hivi ndivyo mnavyotakikana wanawake. Mutambue kwamba watoto wetu wamemulikwa na hasara na hatari nyingi leo. Walituletea madawa ya kulevya. Si lengo si mwingine, ni kumlenga mtoto, kwa sababu huyu ndiye yuko kwenye umri unaomruhusu kufanya anachotaka, ana uwezo wa kufanya chochote. Wakamletea madawa ya kulevya ambapo nguvu ile itaisha, mawazo hana tena, aqlu razini, akili mzuri itapotea, mwisho itakuwa hata kuoga hawezi, na mwisho ni kaburi linamuondosha mapema mtoto kama yule. Lakini wakaona madawa ya kulevya yanachelewesha, kwa sababu labda akilewa akija nyumbani utamjua haraka. Leo wameleta jambo lingine, hii LGB, Ukiiangalia hii, malengo makubwa ni kuja kumaliza ulimwengu, kwa sababu tabia inaomlinda mwanadamu ni haya, alhayau minal iman. Wakaona kwamba hakuna kitu chenye kuondosha imani ila mtu atakosa haya. Leo likaja jambo hili, watoto wa kike kujisikia mimi ni mwanamke naweza kuwa mume, mume anajiona anaweza kuwa mke. Haya ikishapotea, basi hakuna tena maisha katika dunia. Kwa hivyo haya yote hatuwezi kupambana nayo kama nyinyi wanawake hamtakuwa smart, hamtakuwa na moyo wa mzazi anayeamua kufa yeye anusurike mwanawe. Punguza mishwari yako, punguza mambo yako, shughulika sana katika kumlea mtoto wako malezi ya dini yako. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.